Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, Masoud Ali amesema kuimarishwa kwa miundombinu ya vituo vya afya vya mikoa na wilaya kutasaidia kupatikana kwa huduma bora kwa wananchi na kupunguza msongamano kwa wagonjwa katika vituo. Haitham na taarifa hii.
Akiweka jiwe la msingi katika kituo cha afya Sebleni, amesema serikali imetekeleza hayo ili wananchi kupata huduma za matibabu kwa wakati na bila ya usumbufu.
Nataka nichukue nafasi hii pia kukipongeza sana Chama cha Mapinduzi. Bila kuwa na mpango mzuri haya yasingeweza kutekelezwa. Kwa ilani ya uchaguzi ya mwaka 2020-2025 imeirahisishia serikali ya awamu ya 8 inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi akiwa rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kuweza kujenga ama kutekeleza yaliyo mengi katika sekta mbalimbali ikiwemo sekta ya afya kwa kuimarisha huduma za afya ikiwa ni pamoja na kuimarisha miundombinu kwa kujenga majengo mapya ikiwemo vituo vya afya pamoja na kuweka vifaa vya kisasa kwa lengo la kutoa huduma bora za afya kwa wananchi na kuhakikisha upatikanaji wa huduma za matibabu ili kupunguza vifo visivyotarajiwa.
Akitoa taarifa ya kitaalamu, Katibu Mkuu Wizara ya Afya Dr. Mngereza Mzee Miraji amesema wizara imepanga kujenga vituo hivyo kwa lengo la kuwawezesha wananchi kupata huduma sambamba na kuimarisha miongozo ya rufaa.
Kituo hichi kinahudumia zaidi ya wananchi 80,000 ambao wa shehia tano zilizopo hapa na shehia za karibu yake ikiwemo Amani, shehia ya Nyerere, Sebleni, kwa wazee, kwa mtu.
Ali Makame Ali amesema kukamilika kwa mradi huo wa kituo hicho kitakachotoa huduma mbalimbali zikiwemo za mama na mtoto pamoja na ushauri nasaha. Hivyo ameiomba jamii kuthamini juhudi zinazofanywa na viongozi wao.
Baada ya kukamilika kituo hiki, tunatarajia kupata huduma mbalimbali ambazo zimeboreshwa kuliko na kile huduma yake ya kituo cha mwanzo.
Haisa Musa, ZBC.